Chino amefungua password ambayo aliifunga before kwa sababu aliwahi kulalamika kupitia mitandao yake ya Instagram kwamba kuna watu ambao huwa anawasapoti wanapokuwa na majambo yao, alafu yeye ana jambo lake kubwa, ana show yake ambayo alitaka kuifanya pale Kidimbwi, lakini miongoni mwa watu ambao alitegemea wamsapoti hawakufanya hivyo. Chino aliandika kwenye mtandao wake wa Instagram, alilalamika sana, lakini watu wengi tukawa tunahisi inawezekana akawa anaongelewa hapo akawa ni Marioo, kwa sababu Marioo hatujaona kabisa ashare posters yoyote ya show ya Chino Wanaman. Lakini watu wakasema hebu ngoja tuvunge basi, siku ya show ndo tutajua hapa anayezungumziwa ni Marioo au ni mwingine. Lakini kabla ya show tukaona Chino amemu-unfollow Marioo, na kwenye show ya Chino Wanaman Marioo hajatokea. Wali happen watu wengi sana, akiwepo pale Jux, akiwepo Joh Makini, lakini Marioo kama familia ya Chino Wanaman hakutokea. Basi hapo tukaconfirm kabisa kwamba inawezekana ule ujumbe alioandika Chino alikuwa amemwandikia Marioo. Na Chino baada ya show aliulizwa maswali mengi sana, lakini hakutaka kuweka wazi vitu ambavyo vimesababisha ni kwa nini amemunfollow Marioo. Akasema kwamba hata alivyokuwa amenfollow hatujawahi kumuuliza kwa nini amenfollow. Lakini kwenye interview aliyofanya na Wasafi Media alifunguka vitu vingi sana kwamba Marioo alimwambia ashushe posters yenye picha yake ile inayotambulisha kwamba atakuwepo kwenye show. Marioo akamwambia bana, naomba ushushe. Na Jaiva naye akamwambia bana, naomba ushushe. Lakini alicholalamika Chino Wanaman ni kwamba maneno yamekuwa mengi, mixer kutukanwa, vitisho kwamba futa na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo Chino bana akasema kama hili jambo ningekaa nalo moyoni inawezekana lingeniletea shida, nimeona bora niliweke wazi na Watanzania wajue kitu gani kinachoendelea kati yangu mimi na Marioo. Sasa maneno yamekuwa mengi sana, kila mtu anaandika yake. Wengine wako upande wa Marioo, wengine wapo upande wa Chino Wanaman. Miongoni mwa watu ambao wametoa komenti yao kwenye hili linaloendelea ni brother wetu Baba Levo. Ameandika kwamba mdogo wangu Chino, wewe ndio unadhihirisha ule msemo wa tenda wema nenda zako, yaani wewe ni wa kumgeuka Marioo, kukutoa kakulea kakupa njia, leo unamtukana. Ameshare kwenye Insta story yake bwana Baba Levo. Lakini miongoni mwa watu wengine ambao wametoa komenti zao ni Mubakane au Mbaruku Kane, mtangazaji wa pale Clouds. Ameandika maneno mengi sana yale kwa sababu mara nyingi amekuwa anatoa komenti zake zile za simulizi. Amemwambia kwamba Chino angeweza kutulia, japokuwa hatufahamu alichofanyiwa. Inawezekana amefanyiwa kitu kikubwa sana, lakini usanii ni zaidi ya hayo ambayo tunayaona kwenye mitandao ya kijamii. Ndani ya usanii, ndani ya umaarufu, ndani ya ustaa kuna fukuto kubwa sana. Kwa hiyo Chino angeweza kutulia na kujipanga upya, kujua ni njia gani ambayo angetakiwa kupita. Wewe uko upande wa nani? Uko upande wa Chino Wanaman au uko upande wa Marioo? Usisahau ku like, comment na kusubscribe ili uwe kwanza kupata update yetu kila inayoshuka hapa Masi TV. Thank you.